Shuhudia maumivu yake noma nakwambia, unaweza kufa huku naongea. Waulize wahenga we watakusimulia ubaya wa fumanizi we, fumanizi, fumanizi we, fumanizi, ubaya wa fumanizi we, fumanizi, fumanizi we, fumanizi. Ni bora kuambiwa so kushuhudia maumivu yake noma nakwambia, unaweza kufa huku naongea. Waulize wahenga we watakusimulia ubaya wa fumanizi we, fumanizi, ubaya wa fumanizi we, fumanizi, ubaya wa fumanizi we, fumanizi, fumanizi we, fumanizi. Ni bora kuambiwa so kushuhudia.
Naona unaoshosha machupa shoga yangu hapa.
Shoga yangu mama hapa kaniachia wewe acha tu.
Shoga yangu, nasikia ngapi hujatokea shule?
Shoga naumwa.
Nini tena?
Shoga yangu hapa malaria inanisumbua.
Yaani ndo mie shoga yangu sasa. Tumbo mwenzako darasani jana limeniuma kinoma.
We kweli? Kwanza mwalimu kwa hajaniulizia.
Si yule Sambo yule mwenye kelele yule. Sasa hajatokea leo.
Na mwalimu simpendi yule.
Shoga yangu kwani kupa ugumu? Yaani unaniwasha kwa mchezo. Kwani kae dada.
Shoga yangu kwenye kitu niambie vizuri maana.
Yaani shoga yangu nilivyotoka shule hata nyumbani sijapitia, nikasema kwanza nipitie kwa Nasra. Ubuyu unaponiwasha dada.
Ubuyu gani tena shoga yangu?
Sijafari dada.
Kafanyaje tena?
Hiyo ndo pointi unisikilize.
Shoga yangu kafanyaje tena huyo Jafari?
Jafari dada. Kanisimamisha. Oh Latifa anamwagia sela. Oh Latifa mwenzako mie nakupenda. Dada kwanza aliponiambia lile neno, mwili wote ulisisimka. Kama unavyonijua dada. Fanya kama unaniona.
Kwa mimi nikajua huko umetoka labda utaniambia maneno gani ya maana. Yaani shoga yangu, yani labda unakaa kaa ufikirie, yani ufikirie maisha baadaye, labda nikija kumaliza shule nataka niwe nani. Unakuja unafikiria mambo ya wanaume wakazi wanakulagai tu njiani.
Yaani wewe kama mtoto wa 2000 vile wewe.
Hamna bwana shoga yangu, unafanya sio kweli. Sio kweli, shoga yangu.
Yaani utaanza kunikera sasa hivi Nasra.
Atakugea mimba. Jafari. Wanaume shoga yangu hawana hata maana.
Mimba tena, mimba ilikujaje?
Mimba shoga yangu, mpaka kisha kubandika tu anakukimbia. Sijui utasomaje tena huo mimba. Ndio mwisho wa siku kuacha shule.
Shoga yangu.
Takiwa usome, elimu ufungua maisha Latifa, ujue shoga yangu.
Kwanza jambo la kwanza utaniharibia siku. Nitaanza kukuchukia sasa hivi.
Soma shoga yangu, uje kumsaidia mamako na maisha yako. Acha upumbavu kudanganywa na wanaume wewe.
Wanaume akikupa mimba akukimbia.
Umesoma, baadaye unakuja kupata kazi yako, unakuja kumsaidia mamako. Acha upumbavu, wanaume hawa wanapumbaza.
Yaani wewe Nasra wewe. Hivi wewe uchangamki wewe. Unamtaka.
Nimtake mimi Jafari.
Nasra wewe mbona unakuwa hivyo Nasra?
Shoga yangu mimi nakwambia tu kiwema Latifa, unatakiwa usome.
Nasra unakuwa sio kama mtoto wa 2000. Kwa mtoto wa 2000 changamka wewe.
Kama yeye kweli mwanaume wa kweli angefanya kazi, sio kazi anakaa kwao pale, ana kazi anategemea chakula cha mamake, babake na mamake watoke akatafute hela.
Nasra, Nasra. Nasra wewe unamtaka Jafari.
Mtake wa nini?
Sio bure shoga yangu.
Mpumbavu anakupumbaza shoga yangu.
Wewe unamtaka Jafari, unamtaka Jafari. Kwanza utanitibua wewe.
Shoga yangu, mimi nakwambia jambo la wema. Sio kama namtaka wewe Jafari. Jafari mimi mtake kwa lipi au kwa maisha gani aliyokuwa nayo? Shoga yangu, utakuja kuniambia. Utakuja kuniambia Latifa akishakupa mimba tu anakukimbia. Wanaume hawana maana shoga yangu.
Sio bure Nasra, wewe unamtaka Jafari.
Tusome shoga yangu, tusome. Yaani shoga yangu sijui nikwambiaje.
Yaani wewe sasa hivi si umekuwaje?
Mimi nikajua utakuja hapa uniambie shoga yangu leo tumesoma hichi, tumefanya hivi. Eh?
Nikwambia tumesoma hivi, tumefanya hivi shule unakanyaga shule. Eti naumwa, nasikia una mimba.
Shoga yangu unaoga eh?
Shoga. Haya shoga. Kwa shoga yangu acha mimi nifanye niende.
Haya poa shoga yangu, mimi hata sikusindikizi shoga yangu.
Kwa unamjua dadangu mie yule.
Sikusindikizi shoga yangu, na mikazi hapa kibao.
Shoga yangu.
Nitakuja baadaye kupiga story.
Shoga yangu yani hata. Bye. Haya poa bye.
Ni bora kuambiwa so kushuhudia maumivu yake noma nakwambia, unaweza kufa huku naongea. Waulize wahenga.
Sikia dogo, mimi Nakuja kila siku hapa.
Mimi Sema nini nigongee hapo mnara huo. Sasa mitambo mwanangu. Vipi lakini harakati zako?
Fresh.
Mishe zinaendaje?
Safi. Oe, mbona ulikuwa uonekani hapa maskani?
Kwa mwanangu mimi nipo ila sio harakati hivi, yani harakati kidogo ambazo kwamba zimeingia ndivyo sivyo.
Nenda kachukue nyingine niachie.
Kwanza basi piga tabafu. Sema nini mwanangu, wewe niachie mimi niende nayo.
Wewe nenda tu.
Taratibu hapo.
Watakusimulia ubaya wa fumanizi we, fumanizi, fumanizi we, fumanizi, ubaya wa fumanizi we, fumanizi, fumanizi we, fumanizi, ni bora kuambiwa so kushuhudia.
Tulio.
Niachie, mimi nitakupa chochote kile.
Sema nini? Watu mmoja mwanangu anazingua hapo mwenyewe. Unajua? Wewe sema nini sisi? Tembea.
Fumanizi we,
Tembea sasa dada mtu. Sema nini mwanangu umezingua? Alafu yule si mwanafunzi yule.
kuambiwa so
Kwa mwanangu wa timu moja mwanangu mimi unazingua, sio jua.
Nakwambia unaweza kufa huku naongea, waulize wahenga
Yaani kiasi yule mtoto anachopita hapa. Sijajua kama ni mwanafunzi.
Wewe sema nini mwanangu? Kitu gani mwanangu? Alafu mwanafunzi yule mwanangu hii. Wewe mwanangu utakuja utusomesha hapo tuete wazee, sio unajua hapo. Ah, mwanangu wewe unazingua kwa kitabu.
Yupo gesti, mwambie shetani bosi, letee hizo kesi. Mara na mego na mshamba tunamudu, mwambie nipo shamba napiga sumu ya Kupa info za machaka yake na ushahidi wa namba zote za madanga yake.
Sema nini mwanangu umezingua Sema nini hapo kwenye sapoa wewe? Utasomana huko mtaani.
Utatiwa mapresha kama usipojitambua, uinuke na maslesha pate kesi ya kuua. Halafu ujiulize una ujasiri kaka, kumwona mke wako kakunjwa kwenye kitanda, anajishughulisha mara 10 zaidi ya home mwamba. Ni bora kuambiwa so kushuhudia, maumivu yake no maana kwambia unaweza kufa.
Latifa.
Wow, shoga yangu nilipooza.
Kweli shoga yangu. Kidogo nisikia afadhali. Mama hapa kani. Unajua kanifurumusha.
Kanje tukaimana.
Ni bora kuambiwa so
Umekuja shule kuomba ruhusa au umekuja kusoma?
Nimekuja kusoma tu shoga yangu. Naona masomo yatani. Siku ngapi zote nilizokaa nyumbani hivyo?
Laiti hiyo fursa ningeipata Latifa mimi. Kwa dada yangu yule. Mbona angekoma ningekaa nyumbani nakwambia.
Shoga yangu. Kwa unafurahia kukaa nyumbani?
Sawa, furahii.
Unafurahia kabisa kukaa nyumbani, unapoteza masomo, vipindi huku ndo kama hivyo vinakupita.
Yaani unaniuzi kauli yako hiyo wewe. Yaani sema unijui tu.
Latifa shoga yangu. Mimi nikajua yale mambo siku ile labda utakuwa umeaacha nilivyokuambia. Labda waze masomo tena tuna kwa mabwana. Watakupa nini shoga yangu mabwana hao?
Hapo tuna NECTA ya darasa la 4. Yaani afu mimi ndo sitaki kufaulu, nataka zangu nifanye nije nyumbani.
Hata kuniambia dada yako akupi hata hela shule.
Wewe naye 500 naye hela 500. Mimi nataka 2000 nije shule nionekane bosi.
Kwa hiyo 2000 yake Jafari anayokupa unaona kubwa sana.
Sasa 2000 ndogo shoga yangu sawa huu. Kwanza kaniambia eti Jafari atanipa mimba na mtoto wetu atampenda. Kwanza
Ingekuwa kama anakupenda, nyamaza. Ingekuwa kama anakupenda wewe mwanaume. Cha kwanza ni kusubiri kwanza umalize shule. Si unanielewa? Ungeshamaliza shule.
Hivi Nasra, hivi mimi ukubwa wangu huu ndio kwanza nipo darasa la 4. Nimalize kwanza hapa na ratiba nibebee mimba.
Okay. Hii ni sauti ya mtoto wa mama ubaya. MC Ayani mkombozi wa Ludewa.
Unajua. Hapa hatukosi. Tufanye vizuri. Unajua. Kwa aina hiyo.
MC Ayani mkombozi wa Ludewa. Wanaelewa? Nikiwa sambamba na mwanangu Manilei. Aya, piga mwanaume. Imeandikwa Na umekula kwa jasho, hivyo siogopi mikuishi kwa mateso, mateso. Awe mama, wechuke nchukie, roho yangu niachie, kwa nini unichukie mwezio? Maisha, maisha mama, maisha, utafuta maisha we. Maisha mama, maisha sio kutafutana kijana we.
Isi hela. Da, tajiri tayari hapa. Da. Oya. Oa. Oa mapema mwanangu. Oa hapo kwenye shega mwanangu. Da, mzigo huu hapa. Eh, sijui wenyewe mwanangu.
Mwanangu una bahati kweli.
Wewe utakuwa wenyewe uangalie ucheki mwanangu. Oa, hisi ndio wenyewe mwanangu.
Hebu achia kwanza tuone hapa. Mbona kwa kicheche?
Sio kiivo babu, ya mzigo wenyewe huu.
Maana uniamini hapo.
Hamna, nakuamini wewe familia. Hapo wewe bila kufeli yani.
Unaona unaenda kumaliza
Hapa mapema omera umaliza matatizo yote mwanangu, huu mzigo babu. Hapa imeisha hapa. Yaani kupata hii hapa yenyewe hii.
Wa bad boy.
Bad boy.
Oya wewe. Oya poa mwanangu, vipi hapo?
Mwanetu kapata huku.
Oya uhakika familia.
Ngoni huko.
Oya ngoni eh. Oya kuna msela kapata hapo, unajua.
Kapata mali mwanangu.
Oya kapata uhakika mwanangu.
Mzigo wenyewe huu hapa mwanangu.
Ah, hapo kwenye uhakika mwanangu. Sasa familia mimi najua machimbo hapo. Kwa yuzo pale. Oya msela ananunua majiwe.
Yuzo rais yule.
Eh, rais.
Yule wakati pale.
Eh, anajua anatoa madude, unajua.
Basi tuko sini basi tuingie kaka.
Hapo wenyewe uhakika mwanangu, yenyewe mali unajua.
Wasema nini wanangu? Oh, asipenda ngakojoe narudi hapo wanangu.
Hapo Wafanya hivi usikache msela.
Poa poa. Hivi hapo wanangu.
Hapo wenyewe fresh. Wewe yule pale mtoto mdogo yule pale.
Tumchili dakika ya mwisho hapo kwenyewe ile pale ile mali mwanangu, ukipata ile pale sauzi nini unafika na
Sasa kama pale tu hapa mitaka kuiona tu mwenyewe kagoma kajidai kaenda kukojoa.
Sasa nini na na msela mbona unatunga tunga shanga ndo kama hivyo tena ushaanza makelele mpaka tuasikie. Si tupo watu watatu hapo, zungushe linki hapo.
Nataka tufanye hivyo mwanangu, au unaonaje hiyo?
Hiyo fresh mwanangu.
Poa.
Mali ndio hiyo hapo, mera nitembea mwanangu.
Flamenco.
This DJ Ashy Flava.
Kwa hiyo nasi shoga yangu, wewe nenda zako shule. Wanafunzi wameshaingia darasani, alafu mwalimu Jenifa yule aniona.
Kwangu unaogopa nini?
Ah, mwenzako.
Kwani kama kuchapa tunachapa sahi?
We, habari za kuumizwa na mikono yangu nani anataka? Mwenzako naondoka zangu kwa Jafari. Kwa shoga yangu, ukirudi shule usisahau kunipitia kwa Jafari. Nigongee pale, nipitie. Shoga yangu.
Haya bwana, sasa nitafanyaje? Ndio ulivyojiamulia.
Mimi nataka nikajaribu leo. Bye.
Haya.
This is Killer Gang.
This DJ Ashy Flava.
Star Voice hapa. Kadada kamenona nyuma kameumbika kameshona, Changanya kinoma mpaka mwenzake mie napata homa. Kadada kamenona nyuma kameumbika kameshona, kananichanganya kinoma.
Yaani leo Nasra kanikera. Hey, yaani nimetoka kwa Jafari, nimemwambia kabla hajaondoka nyumbani anipitie kwa Jafari. Yeye kajishaua, akajiona mjanja, akajishaua kuondoka.
Baby, baby, aye, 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 michepuko ya zamani, bye, bye, bye. Mina ki, dai, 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 nawe subiri shera na mitai tai. Baby, baby, aye, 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 michepuko ya zamani, bye, bye, bye. Mina ki, dai, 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 nawe subiri shera na mitai tai. Baya lake zuri kwangu.